Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize alivyoulizwa swali kwamba kwa nini aliamua afungue biashara ya betting na sio biashara nyingine tofauti, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Harmonize sasa hivi amefungua biashara yake, amefungua kampuni ya kubeti. Sasa watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini kwa muda wote huu na biashara zote ambazo alishawahi kufikiria kwamba ana mpango wa kuzifanya, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Harmonize alishawahi kutangaza kwamba anataka kufanya biashara kadhaa, na mbili kati ya hizo ambazo alishawahi kuzizungumza ni alishawahi kusema kwamba anataka kufungua media ambayo itakuwepo huko Tandahimba, lakini kitu kingine ambacho alikizungumzaga Harmonize kwamba anataka kukifanya ilikuwa ni ukiachana na media, kitu kingine ambacho Harmonize alitaka kukifanya ni kufungua kiwanda cha sigara. Umeona, hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alishawahi kuvizungumza wazi kwamba ana mpango wa kuvifanya. Lakini at the end of the day, katika biashara zote ambazo Harmonize alishawahi kusema kwamba anataka kuzifanya, hajawahi kusema kabisa kwamba anataka kufungua kampuni ya kubeti, lakini ndio hicho kitu ambacho amekifanya hivi karibuni. So Harmonize amefungua kampuni hiyo na ameulizwa swali kwamba kwa nini ameamua afungue kampuni ya betting na sio biashara nyingine yoyote, ambapo Konde akaamua kuweka wazi kwamba sababu ni kwamba alitaka awaguse moja kwa moja vijana ambao wako mtaani pale vijana ambapo wanaweza kawa na bahati wakajaribu kubeti then wakapata riski na ikabadilisha maisha yao. Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amesema kwamba ndo maana akaweka kiwango cha chini kabisa cha kubeti ni 1000. Yani kiwango cha kubeti ni buku. Yani hakuna uwezo kubeti 5000, 10,000, 20,000, ni kitu ambacho hakipo, ni buku tu. Ndo maana hata kampuni imeitwa Bukua Mamilioni. Umeona? Which means kwamba ukibeti kwa buku watu wengi sana wanaweza waka-afford, vijana hata wa mtaani. Kwa hiyo unaweza ukajaribu, ukachukua, ukatoa buku ukajaribu bahati yako. Tofauti na kampuni nyingine ambazo ili upate pesa nyingi zaidi ya kubadilisha maisha yako au kuanzia milioni na kuendelea lazima utumie hata 9,000, 10,000, sometime unaweka hata 40,000, 20,000 ndio unapata milioni kiurahisi. Lakini kwa yeye amesema kwamba ni buku tu unapata mamilioni. Hiyo ndo kitu ambacho Harmonize alichokifikiria wakati anataka kufungua biashara hiyo ya kubeti. Lakini pia akasema kwamba kwa kijana yote yule wa mtaani ambaye anajitafuta kwa milioni, milioni inaweza ikamsaidia akafika mahali. Yani kwamba kwa milioni ukiwa umetuliza akili, basi moja kwa moja inaweza ikakusaidia ukafika mahali fulani. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza pia Harmonize kuhusiana na issue ya milioni, kwa sababu yeye mwenyewe ametoa mfano kwa yeye maisha yake wakati anajitafuta hapa alivyoingia tu mjini Dar es Salaam, alikuwa anaishi katika chumba cha 15,000 na alikuwa analipa 15,000 kwa mwezi, lakini pia alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo Kariakoo, ambapo mtaji wake kule ulikuwa ni 150,000. Kwa hiyo amepiga mahesabu, ameimagine tu kwamba kwa sasa hivi kwa vijana ambao wanajitafuta katika level hiyo, akipata milioni anaweza akainuka na akajiendelea kuhaso na akabadilisha maisha yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sababu halisi ambayo imemfanya yeye Harmonize kufungua kampuni ya kubeti ni kuwapa fursa vijana wa mtaani waweze kujaribu bahati yao kupata riski. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize kupitia interview ambayo ameifanya pale Clouds. Kwa hiyo wenyewe pia hapa Clouds wakaja akaposta katika kwamba Harmonize amesema kwamba lengo la kufungua kampuni ya michezo wa kubashiri ambayo inakwenda kwa jina la Bukua Milioni ni kubadilisha maisha ya vijana wa hali ya chini na kuwafanya wafanikiwe. Umeona? Akilinganisha pia na maisha yake aliyokuwa anaishi wakati yeye anajitafuta. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy. Kuna comment nyingi tu hapa zimejitokeza. Kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake kwa jinsi ambavyo yeye alivyoona. Umeona bwana? Kwa jinsi ambavyo yeye alivyoona. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Isaac amesema kwamba betting haina tofauti na makanisa ya mafuta, maji, chumvi na kupokea miujiza. Kuna mtu hapa anaitwa Shimbi Konki ameandika kwamba bwana amefungua au kafunguliwa. Kuna mtu yuko nyuma yake bwana, ametia pesa mwamba, yeye anajinasibu tu bongo hapa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu jamaa yuko serious bwana, kamari haijawahi kumnufaisha maskini. Kwa sababu kama unaangalia watu wa chini, tuwekee jackpot yenye Man City, Bayern na Bayern Munich. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bongo kweli nyoso, yaani Makonde leo hii anataka kuwaibia hadi washikaji wa mtaani. Kweli lengo lako ni kwamba wauni wasiwe na hela. Kwa ndio sababu bwana, hiyo michezo ndio inayopoteza kizazi cha sasa hivi. Anasemaje kwamba anataka kuwasaidia? Kwa sababu kwa dini yako Hii sio sahihi, yani hiyo biashara sio sahihi, fikiria mara mbili, badilisha, fanya biashara nyingine. Kuna watu wamekuja hapa kumpa maoni hayo kwamba kwa dini yake Harmonize ya Kiislamu hii biashara sio sahihi, abadilishe afanye biashara nyingine. Kwa mtu mwingine anasema bwana, toka hapa, hebu acha kudanganya watu, unataka kuwasafisha kabisa na kuwafilisi hawa vijana wenzio. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine, bwana mwanangu, unazingua sana, unakuja kuwapiga vijana wa watu chini namna hii. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii bwana hapa lengo lake lilikuwa ni kujikomboa yeye mwenyewe na sio vijana wa mtaani. Aha. Kwa mtu mwingine anasema bwana, jamani tutafuteni kazi. Hizi mambo tutafuteni kazi, tufanyeni kazi tupate hela. Hizi mambo ya kubeti hata hazidumu, dakika mbili hauna kitu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli ubadilishe maisha kwa betting kweli, huu ni uongo kaka. Kwa mtu ameandika hivyo, wanasema acha uongo, sema lengo lako wewe tu uzidi kutajirika. Umeona bwana, so hizo ni comment za wadau zimejitokeza. Lakini pia vile vile Harmonize amezungumzia kuhusiana na sehemu ya faida ya Bukua Mamilioni ni kusaidia wenye mahitaji. Hilo pia ni kitu kingine ambacho amekizungumza Harmonize, ambapo hapa akaelezea kwamba ikiwa lengo ni kuwainua vijana wenye hali ya chini na kuwaweka kwenye kipato cha kati kupitia bahati nasibu. Harmonize ameeleza kuwa sehemu ya faida iliyopatikana kwenye mchezo wake huo wa kampuni hiyo yake ya Bukua Mamilioni inaelekezwa katika kufanya mambo ya kijamii na kusaidia wenye mahitaji. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize amesema hivyo kwamba pesa zinazopatikana atazitumia pia kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa mambo ndio yako hivyo, ni kwamba unatia buku, unasikilizia. Ukiona kimya ujue imeenda, ukiona umebutua maana yake ndo hivyo tena, unaenda kuchukua mamilioni. Kuna boda boda na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikawa vimekukomboa kwa namna moja au nyingine, japokuwa pia hapa comment zimekuja tofauti tofauti, kila mtu ana maoni yake kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kuhusiana na kampuni yake mpya kabisa ambayo ameifungua inaitwa Bukua Milioni. So ukiwa kama mdau, ukilitathmini swala hili pamoja na maelezo yote ambayo Harmonize ameyazungumza, hebu tuambie na wewe pia una kipi ambacho unahisi, kuna kipi ambacho umekiona? Unaweza kutuwekea maoni yako bwana hapo chini katika comment section, na sisi pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Vile vile hakikisha kama bado hujafanya hivyo basi hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili kila tunapopandisha update mpya wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa, yani haupitwi na update ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.